Kuwafanya Watanzania na wana Dar es Salaam kwa ujumla wake kupata heka heka ya mafuriko hayo. Tusahau kukunja kwa umoja wetu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru Baba kwa ajili ya wema wako. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya uwepo wa watumishi wako walio mahali hapa, mgeni wetu rasmi, watumishi maaskofu wetu na wageni wetu wote. Baba, tunasema asante kwa kutupatia nafasi hii. Wapo wengi walitamani kuwepo mahali hapa siku ya leo, lakini hawakupata kibali. Umetupatia kibali Baba, ili tuweze kuombea nchi yetu na rais wetu na viongozi wote wanaotumika pamoja nao. Baba, tunasema asante kwa ajili ya uwezo wako. Tunakushukuru Baba kwa kutupatia rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Baba, endelea kumlinda pale alipo, endelea kumtetea na wale wanaotumika pamoja nao. Ukampe hekima na busara na kuongoza vyema, ukampe neema na ulinzi. Baba.
Ilikuwa ni Jumapili ya asubuhi ya wiki iliyopita, asubuhi mida ya saa 2 tulikuwa na ibada hapa. Nikasema jamani, nchi hii ni yetu, tuwaombee watu waliotumikia taifa letu kwa nguvu warudi madarakani. Nikamtaja Makonda kwamba Mungu amkumbuke. Kufika mida ya saa 7 akapata uteuzi. Sasa na Makonda ni kijana mzuri sana sana sana, atasaidia taifa letu kuhamasisha watu vijana wajione furaha. Lakini nina mdogo wangu ni kiongozi mzuri katika wilaya yetu, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo. Asante sana kwa ajili ya kuwepo hapa, asante sana. Lakini pia nijisikia vizuri, najisikia fahari kumuona Askofu Charles Sekelwa yuko hapa. Ni askofu mkuu wa makanisa makubwa nchini, lakini Mungu amempa neema ya kuwa na chuo kikubwa cha theolojia. Sisi kanisani kwetu tunaamini sana kuvaa joho hili, na mimi ni mwana karismatiki, nimesoma sana, naamini katika joho. Ila kwa nini sikatai kanzu? Kwa sababu nitakuwa naondoa heshima nikiwa nimealikwa na mimi navaaga kanzu, alafu nitakuwa nimekosea sana. Nataka kumconvince mgeni rasmi naye pia tumpike kanzu? Hapana. Ila akitukubalia kwa heshima jinsi alivyo anavyomeremeta, ukimwangalia utafikiri ni kijana mdogo amezaliwa miaka 20 iliyopita. Jamani, unajua juzi niwaeleza watu wakanishangaa. Ujue maji ya baridi na ya moto ni tofauti. Maji ya moto yanaondoa mafuta mwilini, lakini maji ya baridi yanapoza moyo. Unajisikia ukinywa unafurahia. Jamani, utawala ni mzuri. Mtu anayezaa rais usimdharau. Mtu anayezaa waziri mkuu usimdharau. Mtu anayezaa makamu wa rais usimdharau. Hata ukikua kiasi gani usidharau. Biblia inasema waheshimu baba na mama ili upate miaka mingi na heri duniani. Nina maana gani? Rais wetu amezaliwa na Chama cha Mapinduzi. Mimi sitetei Chama cha Mapinduzi, napenda vyama vyote kwa jumla wake. Lakini chama kimetuzalia rais, unataka kukidharau. Kimetuzalia makamu wa rais, unataka kukidharau. Kimetuzalia waziri mkuu, unataka kukidharau. Kimetuzalia madhehebu ambayo ni mama yanayomwombea rais anapokuwa na hapa, uwe ni msahafu au Biblia. Viongozi wa dini wote wameappreciate. Wewe unatokea maeneo sijui ya kitongoji gani, unasema hii sio nchi. Unataka kufa uishi mbinguni? Nchi bwana imetulia, ina maji ya baridi, na wazazi wetu wanatuongoza vizuri. Na wazazi hawa wakimchakata wakamtoa mtu kuwa kiongozi, unajisikia kama dini ya Katoliki ikimtoa mtu kiongozi, imempima, imemchuja, alafu imempandisha juu. Ni kama KKKT ikimtoa kiongozi, imempima, imemchuja, na vikao vinafanyika, inampandisha juu. Anglican the same, inampima, inamchuja, inampandisha, inatupatia, inatuongoza. Waislamu vile vile. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimeshawahi kupewa tuzo na Mheshimiwa Mufti kwa sababu ya maneno yangu ya kuhamasisha amani katika taifa. Mufti wa Tanzania akachukua tuzo akanipatia katikati ya maimamu wakubwa na maulamaa, na nikacheza dufu, akashangaa Waislamu, wewe ni Muislamu ni Mkristo? Nikamwambia mimi ni askofu, lakini napenda upendo na amani bwana. Swala la hii dini ni mbaya, Hii dini ni nzuri, zungumzia makanisani, lakini watu wanaelewa dini nzuri ni Uislamu na Ukristo, full stop. Wewe unahitaji, it doesn't matter. Yaani sisi tumeungana hapa, tuna shehe hapa, yuko hapa na ameshawahi kuizunguka Alikaba, amekwenda kule Maka akahiji, akaniletea tende nikala. Utamdharauje kwamba Osman Mkambako kwa sababu ni Muislamu hawezi kwenda peponi? Anakwenda bwana. Yeah. Anakwenda bwana. We kama unasema haendi, uniambie umepeleka nondo ngapi na mifuko ya simenti huko. Anakwenda. Lakini kwa maneno yako tu kujichanganya mdomoni, anakwenda bwana. Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli tuna watu mashuhuri humu ndani. Tuna mdogo wangu, baba yake huyu askofu, jamani nisemeje? Naomba usimame baba askofu. Huyu ni mdogo wangu kabisa, ametoka Mwanza, lakini ni katibu wa CPCT na amekuwa katibu wa mabaraza yote manne mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kwenye kongamano hili la kuombea nchi yetu na kumwombea Mama Samia na wasaidizi wake wote, nimeleta watu nguli, miamba, majabali, ili sala iwe nzito na iwe nene kwa ujumla wake. Asante sana. Lakini pia tuna askofu ambaye ni kaka yangu hapa, Nzwala. Ni mwamba huyu, nguli, jabali. Tuna askofu jirani yangu hapo Kinyerezi hapo. Simama ndugu yangu. Huyu naye ni rafiki yangu na tunapendana kama mapacha. Anaongoza dini yake na mimi naongoza dhehebu langu, lakini tunapendana, tuna communicate, tunakuwa tunaongea occasionally telephonically, tukiwa tumelala na tukiwa tumeamka tunaongea pamoja naye. Kwa kweli mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nikwambie ukisimama hapa uwe na raha tu, yaani uzungumze vyovyote. Ukisema CCM oye sawa, ukisema people sawa, ukisema Mama Samia safi, sisi tunapokea kila kitu. Yaani sisi tunapokea kila kitu hapa. Hao watu ambao ni watoto wangu nao waongoza mimi kama askofu mkuu, wananipenda sana, wananiheshimu sana. Kuonyesha kwamba wananipenda sana, siku moja tulifanya uchaguzi mwaka juzi kumpata askofu mkuu, na akagombea ndugu yetu hapa kutoka Sumbawanga. Wa Sumbawanga alipata kura moja, mimi nikapata kura 200 na kitu. Ikabidi nimwambie mke wangu na mimi tumpigie rafiki yetu huyu asiumie. Na yeye pia kipindi hicho alikuwa ni mchungaji kiongozi wa wachungaji wote nchi nzima ya kanisa letu. Nikapendekeza jina lake, nikalipeleka halmashauri kuu ya kanisa letu, tukamchagua na wakampigia kura kule Sumbawanga, akawa askofu wa jimbo la Sumbawanga, kitu ambacho watu wengi hawawezi. Na ana tabia nzuri na ni jasiri, yaani anapendwa mpaka haijawahi kutokea, anapendwa sana na watu. Kwa hiyo mtu mimi akitamani nafasi yangu nampenda sana, namsogeza mbele ili apate hiyo nafasi, lakini kuipata mpaka na mimi niishiwe nguvu na watu wanikatae, ndio narudisha fomu. Haleluya! Mama Samia Suluhu Hassan safi! Mama Samia Suluhu Hassan oh! Itoshe kwamba leo tutawaombea hao viongozi wetu, waziri wetu mkuu, makamu wa rais na wewe mwenyewe kwa kweli. Sasa kabla hatujawaombea, nimemwona kiongozi wa mitume na manabii na ndugu yangu bwana mdogo Richard kutoka Dodoma. Jamani, na bwana mdogo ulishawahi kuja. Mungu awabariki sana. Tukichanganyikana hivi inakuwa na ladha nzuri sana. Tukiunganikana hivi tusibaguane inakuwa na ladha nzuri sana katika nchi yetu. Kwa kweli unaongoza vizuri. Acha Mungu aitwe Mungu. Mungu akubariki sana. Unaongoza vizuri. Umri wako ni mdogo, lakini umeleta heshima nzuri kwenye eneo la mitume na manabii. Mitume na manabii walikuwa wamekuwa kama mayai ya bata yanayotagwa porini, hayakusanyiki. Siku moja mzee wetu Gamanyo alisema msafara wa mamba, msafara wa mamba na kenge wamo, lakini kenge wakiwa wengi sana hauitwi msafara wa mamba, unaitwa msafara wa kenge na mamba wamo. Kwa hiyo huyu kijana ameondoa heshima ya kenge kwenye msafara ule, sasa wamekuwa ni kondoo tu. Mungu akubariki sana baba, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Amen.
Chama cha Mapinduzi na serikali yake tuko tayari muda wowote tualike, tutashiriki nanyi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na sisi wanasiasa wakati mwingine huwa tunashindwa kusema jambo. Unahangaika, niko madhabahuni sasa na mimi nimezoea kusema kidumu Chama cha Mapinduzi, itakuwaje? Basi unaamua kunyamaza hivyo. Lakini nilisikia minong'ono nong'ono pia kwamba huyu ni nani. Inawezekana wengine wanifahamu zaidi, nimetaja jina, nimetaja nafasi yangu, lakini Watanzania hatufahamiani kwa makabila, lakini si vibaya tukafahamiana wapi huyu anatoka, ni Mtanzania mwenzetu. Mimi naishi Arusha, nazaliwa Mara, kanda maalum ya Tarime Rorya. Basi tu itoshe kusema hivyo. Baba Askofu, maaskofu wakuu na maaskofu, wachungaji, waumini, itoshe tu kusema kwamba sasa mimi nililetwa kushuhudia maombi, kushuhudia furaha na utayari wa Kanisa la Ufunuo duniani hapa Tanzania, kumweka mbele ya Mungu, kumkabidhi Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, mbele za Mungu kwa kumwombea sala. Sasa nafurahi kusema niko tayari kwa ajili ya kushuhudia maombi haya. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.